Ibrahim. Mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba shughuli za kamati ya pamoja ya mirengo ya Azimio na Kenya Kwanza zimekwama baada ya wanachama kutofautiana vikali kuhusiana na masuala yanayofaa kushughulikiwa na kamati hiyo kutatua mgogoro wa siasa uliopo nchini. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ameapa kujiondoa kutoka katika kamati hiyo iwapo swala la kupunguza gharama ya maisha halitaangaziwa. Upande wa Kenya Kwanza umepinga kupenyezwa kwa maswali mengine isipokuwa tu yale ya kuteuliwa kwa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi nchini ambao ni IEBC. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anatueleza zaidi.
Mustakabali wa kamati ya pamoja ya Azimio na Kenya Kwanza haujulikani kwa sasa. Upande wa Azimio unataka masuala yote walioibua likiwemo lile la kupunguzwa kwa gharama ya juu ya maisha yashughulikiwe na kamati hiyo, huku upande wa Kenya Kwanza ukipinga na kutaka kamati hiyo iangazie tu suala la kuteua makamishna wapya wa IEBC, jinsi alivyosema Rais William Ruto. Katibu mkuu wa chama cha ODM na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, ambaye pia ni mwanachama wa kamati hiyo, ameshikilia kuwa suala linalowaathiri pakubwa wananchi ni lazima.
On Sunday in Kamkunji, I want to ask the people of Nairobi to tell me if I am adding any value to that team, if in fact we are not going to discuss the question of Unga. And if they tell me that you have nothing else to discuss there, I will very respectfully ask my coalition leaders to release me from the team.
Upande wa Azimio unashikilia kuwa kamati hiyo sio lazima iendeshe shughuli zake kupitia bunge, huku upande wa Kenya Kwanza ukishikilia kuwa bunge ndilo njia ya pekee.
Until this is legitimized by going to the House, having the standing orders invoked, a motion brought in, names proposed, approved by the House, there is actually no committee as we speak.
It doesn't need any formality. That's what I'm saying. We in Azimio see these people as our brothers. We are not enemies. Me and Khalwale speak.
Hata hivyo, hatua ya Kenya Kwanza kumjumuisha Adan Keynan wa chama cha Jubilee, chama ambacho kimo kwenye mrengo wa Azimio, imewakasirisha pakubwa wana Azimio na huenda imesambaratisha shughuli za kamati hiyo. Hata hivyo, ikumbukwe baadhi ya wabunge wa Jubilee mapema mwaka huu walihamia mrengo wa Kenya Kwanza.
They have, in their own wisdom, knowing very well that the question of fidelity to political parties and the respect for multi-party democracy is a matter on the table. They then go and include members of the Azimio coalition on their side of negotiators. This tells you that, or demonstrates to you, the absolute lack of good faith, the contempt with which they are taking this process.
Because if the same argument is applied to us, we will also apply to them the question of Pkosing, who is an MP on KUP. KUP recently joined Kenya Kwanza. So how does Pkosing, who is actually part of Kenya Kwanza, join the Azimio team?
I think they are preempting. And it is wrong now with the formation of the committee again if they start commenting on the issues before even they sit together.
Huku mgogoro kati ya Azimio na Kenya Kwanza ukiingia katika kamati hiyo ya pamoja, masuala yatakayojadiliwa na kamati hiyo bado hayajaamuliwa, huku kila upande ukivutia kwake. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.